Tulitakiwa kuvaa Kiswahili lakini umekuja kama ni kacha fulani hivi za Kimasai, kama sio Masai, kama sio Umeru fulani hivi. Nani stylist wako leo kwanza?
Stylist wangu anaitwa Regina Iwole. Ni noma sana, ndo ananistyligi kwenye mambo mengi. Lakini of course mnajua kwamba Rosary pia kuna feeling zangu ambazo nakuwepo nazo. Kwa hiyo tunakoga, tunakaa, tunachora, tunasema sasa hivi tunataka hivi ABC, hivyo ndo tunaenda.
Sawa. Nice. Miongoni mimi wakati naanza kufahamu historia yako ya muziki kwamba ulikuwa support pia na ulikuwa katika record label mwanzoni ya The Industry kama sikosei. And leo Diamond anaenda kumwannounce msanii wake mpya, si ndio? Ukipata nafasi ya kumshauri kwa haraka haraka sasa hivi maisha ya record label yako vipi, unaweza kuambia kitu gani?
Mimi kwanza naweza nikatoa pongezi kwa of course kwa label ya WCB, lakini pia kwa msanii pia. Unajua kumsign msanii au kumsign artist chini yako sio kitu ambacho ni cha rahisi. Ni kitu ambacho kinahitaji kujitoa, kinahitaji discipline, kinahitaji vitu vingi sana vinahusika pale. Ni uwekezaji mkubwa pia wa vitu vingi, wa hela, wa muda, wa upendo na kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuelewa kwamba ni kitu gani tumekuja kukifanya. Yaani yule msanii ambaye anasainiwa anatakiwa kujua nimekuja hapa kufanya kitu gani, kwa sababu nisiwapotezee watu muda. Ni kitu gani nimekuja kufanya, na kupata kuwa na ile discipline na heshima na hekima katika vitu ambavyo anavifanya. Usiwahi kuwakosea heshima watu ambao wamekushika mkono. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kukikumbuka. Whether mmegombana, kwa sababu kugombana kupo. Tunagombana mpaka na wazazi wetu, mpaka na ndugu zetu ambao tumezaliwa nao tumbo moja. Kwa hiyo kugombana kupo, lakini sio kitu ambacho kinatakiwa kikupelekee mkakoseana heshima au ukawavunjia heshima wakubwa wako au watu ambao wamekushika mkono. Always be humble, kuwa humble kama day one. Day one ulikuwa humble ukiingia kwenye lebo, kuwa humble mpaka day mwisho. Umeona, kuendelea. Kwa hiyo namshauri hivyo msanii ambaye anasainiwa, lakini pia nasubiria kuona ni kitu gani anatuletea, kwa sababu pia na sisi tuna njaa ya vitu vizuri.
Okay.
Hatujaja kuona vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini tunawaaminia WCB hawakuagi na shombo.
Sawa. Leo kulikuwa kuna mjadala Nigeria about watu walikuwa wanampa pongezi Olamide kwamba ni miongoni mwa watu ambao wakipoint msanii huwa na point kweli kweli. By the way, point wasanii karibia watano, watatu walienda katika level ya countrywide na wengine wameenda worldwide, wakina Saga, wakina Fireboy I mean. Kwako wewe Diamond umeona katika jicho hilo pia akijua kupoint msanii kwamba ana point katika levels kubwa?
Nikimwangalia pale Zuchu, alafu nikimwangalia pale Fasiadwasi Rayvanny pale, nikimwangalia pale nani, nikimwangalia Mbosso, Maromboso, mzee Sele. Kiukweli ukiangalia yale hamna shombovu pale. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukasema wametudisappoint au Diamond ametudisappoint mpaka sasa hivi. So sitegemei kuwa disappointed, na ndio maana nimefika hapa na vibe kubwa, na ninaamini kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tumekuja kushuhudia leo, msanii ambaye ataenda kutufurahisha katika industry ya mziki ya Tanzania, si ndio? Kwa hiyo tumpe support na tuwe hapa tumuonyeshe kwamba tupo hapa kwa ajili yake.
Okay, sawa. Leo pia niliingia katika mtandao wa Instagram, kuna baadhi ya watu amini kwenye kile biashara kuna waharibifu huwa wapo. Kuna baadhi ya wana ambao walikuwa wamerekodi, inasemekana kwa mujibu wa hizo story nilikuwa nimeanza katika mtandao kwamba wale recording ngoma ambayo D Voice huenda akaiachia leo.
Kumbe mshajua ni msanii gani? Mimi sijajua.
Okay, sawa, maybe. Kwa hiyo wakati wanarekodi vile wakamtumia dada wa taifa mwenye Mbeya, wakaomba kwamba yule dada atoe pesa ili waweze kuzivujisha. Kwako hizo ngoma, lakini yule kabla zitoka, lakini huyo dada amini ni mtu wa mtandao, yeye aligoma sema kwamba mimi na respect biashara ya mtu.
Kuvujisha ngoma zake kabla hazijatoka. Of course.
Kuna haja na umefurahi kuona hata pia watu ambao wanaaminika kwamba ni wambea wana respect biashara za ninyi kama wanamuziki.
Kwanza hamna kitu ambacho hakina changamoto kwenye maisha. Especially pale ambapo unafanya kitu kizuri. Mti wenye matunda ndo unapigwa mawe. Ukiona kama haupigwi mawe basi hauna tunda. Fanya kazi zaidi, upigwe mawe ndo tuelewe kwamba wewe ni nani. Lakini kwa hiyo mimi kitu nikiona kwamba mtu anaandamwa sana, ninajua kwamba hapa kuna kitu kikubwa kinaenda Kutokea. Sisi tumefanya ma video, tukiwa tunafanya mavideo tukawekwa mpaka ndani, umeona, na mavideo yenyewe yakatoka na yakapendwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye, sio kwenye biashara tu, lakini kwenye mziki pia. Na mi niseme tu, mtu akivujisha ngoma yako haja, yani sio kitu ambacho kina ndio basi, ni wewe ndio basi tena. Hata anaweza akavujisha na ikatoka na ikapendwa zaidi. Kwa hiyo yani tusichukulie kama ni kitu ambacho ndio no. Wacha watu waongee, waseme watakachosema, lakini mwisho wa siku wewe ukipambana, watu wakikupokea vizuri, that's all that matters.
So pia tupe shout dada Nangi kwa kukataa kuvujisha ngoma.
Sijui nani amefanya nini wala nini. Mimi nimeongea kijumla, kigeneral, kwamba usikate tamaa. Kama ni wewe ambaye umevujishwa ngoma, ngoma yako imevujishwa, au sijui umefanya biashara gani, mtu akaja akapiga zake ndele pale kwako akafanya chochote anachokifanya, wewe unatakiwa ujue mti wenye matunda ndo unapigwa mawe.
Rosa, mi nataka nifahamu pengine kwa wasanii aina ya mziki ambao unafanya aina ya mziki wa hip hop.
Period.
Kwa Tanzania bado hatujaona mwitikio mkubwa kwa record label kubwa ambazo zipo Tanzania kuwasaini wasanii wa hip hop. Pengine bado hip hop haiuzi.
Tungekuwa hapa mzee, mbona swali yako ni ya kiwaki dingili?
Okay, shout out kwa neno moja about Kenya. Nimeona Kenya una kijiji bwana. Kitu kibani kwamba umeenda kwa kuponya mpaka wazawa. Mafansi wao wanasema kwamba yo, kama ni real kwa nini udisi watu?
Bubbling.
Wamekudisi kwa mnyosha. Shout out moja kwa mafans wako wa Kenya ambao umewazoa hivi juzi juzi baada ya kumnyoosha mbabe wao.
Mi nawapenda sana. Unajua Wakenya ni ndugu zetu kabisa. Hata mziki wamejua kwetu. Hata ukiwasikiliza watu hao wanasema kwamba tumewa inspire. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafurahi kwamba wanaelewa mziki ambao naufanya, na tumeenda kule tumepindua serikali yao ya hip hop, lakini kwetu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo namshauri hivyo msanii ambaye anasainiwa, lakini pia nasubiria kuona ni kitu gani anatuletea, kwa sababu pia na sisi tuna njaa ya vitu vizuri.
Okay.
Hatujaja kuona vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini tunawaaminia WCB hawakuagi na shombo.
Sawa. Leo kulikuwa kuna mjadala Nigeria about watu walikuwa wanampa pongezi Olamide kwamba ni miongoni mwa watu ambao wakipoint msanii huwa ana point kweli kweli. By the way, point wasanii karibia watano, watatu walienda katika level ya countrywide na wengine wameenda worldwide, wakina Saga, wakina Fireboy I mean. Kwako wewe Diamond umeona katika jicho hilo pia akijua kupoint msanii kwamba ana point katika levels kubwa?
Nikimwangalia pale Zuchu, alafu nikimwangalia pale Fasiadwasi Rayvanny pale, nikimwangalia pale nani, nikimwangalia.